Mechi tano alizokosa Jonathan Sowah, kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi, lakini ambazo sio rasmi. Kama mmefuatilia juzi, kuna video ilikuwa inatapakaa Jonathan Sowah akiwa anafanya mazoezi, anafanyishwa mazoezi na mwalimu Shavi Mrisho Mrishona, watu wanamfahamu kocha Shavi, umeona eh? Alikuwa anafanya personal training pamoja na wachezaji wengine na nini, umeona. Kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kwamba Sowah ni mvivu,
Sowah
ni mvivu mazoezini.
Sio nidhamu.
Sasa nidhamu ndio inaingia huko, yani kwamba kocha akitaka kitu fulani mkifanye alafu nyie mkifanye, au sometimes anataka mfanye kitu hichi, wewe peke yako labda sometimes hukifanyi, inakuweje?
Au kifanyi.
Lakini hilo ni tetesi la uhakika kabisa ambalo limewakera. Nasikia viongozi, yani linaumiza kichwa. Na issue ya kutoka kambini sio kwa sababu labda amemvunjia mtu heshima, ambalo nililonalo mimi ni kwamba viongozi wameshaanza kujiuliza kuhusiana na Jonathan Sowah. Kakosa ujue mechi tano ujue za ligi kuu Tanzania bara. Ligi kuu Tanzania bara ina mechi 30. Kama ina mechi 30 ina maana zimebakia mechi 25. Na ikumbukwe wakati Simba wanamuhitaji Jonathan Sowah kwenye mechi ya kwanza kabisa ya ufunguzi ya ngao ya jamii walimkosa. Sababu zilikuwa hizo hizo za kinidhamu. Mechi ya mwisho ya kombe la TFF Yanga na Singida Black Stars, Jonathan Sowah aligombana, nakumbuka, na Djigui Diarra, kama unakumbuka ule ugomvi wao, akafungiwa.
Yes.
Si mla vizuri. Kwa hiyo lengo na madhumuni la viongozi wa Simba kwa taarifa nilizokuwa nazo mimi ni kumwita na kukaa naye chini na kuzungumza naye kwamba kama ataendelea na hizi tabia kutakuwa hakuna umuhimu tena wa kuendelea kuwa naye kwa sababu ukikosa karibia mechi 10 za msimu alafu wewe ni mchezaji muhimu, hiyo imekaaje?
Kwenye kikosi.
Yaani wewe una star wako na ulitegemea kwamba huyu mtu ndo akuletee akunandia asababishe wewe uweze kupata magoli mengi, alafu unashangaa huyo mtu unamkosa kwenye mechi 10 na sometimes mechi muhimu unamkosa huyo mtu.
Muhimu.
Wewe unafikiri imekaaje? Kibaya zaidi ukiangalia Simba ameshaondoka Steve Desse Mukwala. Simula vizuri. Simba waliachana na Leonel Ateba Mbida.
Leonel Ateba.
Kwa hiyo kwenye eneo la ushambuliaji wambakia na Suleiman Mwalimu na yeye Jonathan Sowah. Backup yao ni Haaland Mwangosi.
Mwangosi.
Simula vizuri. Ndio backup yao. Hii ngoja niweke sawa. Maana nikisema Haaland watu wanaweza kusema baki hawachelei.
Haaland. Wameshtua kwanza.
Chambuzi kolo hili. Umenielewa vizuri? Ngoja tuiweke sawa. Mashabiki wa Simba wanamuita Haaland, yani kwa sababu ya kumtania anavyokimbia, maurefu yale, simula vizuri.
Yes.
Baraka Mwangosi ndo amebakia kama backup ya hawa wachezaji wawili kwenye eneo la ushambuliaji la Simba. Hasa ukimwangalia Baraka Mwangosi ndio awe replacement ya Suleiman Mwalimu
Mwalimu.
pindi ambapo Simba inawezekana wamefeli kwenye eneo la ushambuliaji kwa wakati huo. Tunadanganyana Salome. Uongo kweli? Yani ile ndio nginja nginja, yani mnyama Simba Sports Club mechi ya hapa imegota, alafu Suleiman Mwalimu kila akipelekewa hamna kitu.
Ukweli.
Kweli mwalimu anakaa
Anamtoa Suleiman
anafikiria, anawaza benchi kuna Baraka Mwangosi, amtoe Suleiman Mwalimu amuingize Baraka Mwangosi.
amuingize Baraka Mwangosi.
Uone kama kidogo inafikirisha. Baraka Mwangosi alitakiwa awe hivi hivi backup. Dakika 10, dakika 5 tayari timu ilishapata matokeo ili aendelee kupata hiyo experience na exposure, kwa sababu ndio kwanza amekuja kucheza timu kubwa, lakini pili amekuja kwenye timu ambayo ina pressure kubwa sana. Kwa hiyo mtu pekee ambaye alipaswa kushindana na Suleiman Mwalimu kuishindania ile namba alikuwa ni Jonathan Sowah.
Nathan Sowah.
Sasa Jonathan Sowah kama hivi hapatikani, si mna vizuri? Kumbuka katika mechi tano alizokosa Jonathan Sowah, Ina maana mwalimu alimtoa mpaka kwenye program ya mechi za kimataifa, na ndio maana alikuwa afanye nini? Hachezi.
Acheze.
Alikuja kucheza mechi ya mwisho hapa ya Esperance ile dakika zile za mwisho kabisa. Sasa huyo mchezaji si mnamlipa mshahara bure, rafiki yangu? Kwa hiyo lengo na madhumuni ni kumuita Jonathan Sowah. Sasa tayari ushamaliza adhabu yako. Bwana Jona, ulishamaliza adhabu yako.
Adhabu.
Kwa kama ushamaliza adhabu yako kaka, ili usiendelee kutugharimu, just be careful. Just be careful.
Careful.
Kuwa makini, kwa sababu ukisababisha matatizo mengine utatugharimu. Na msimu uliobakia hivi sasa washambuliaji ambao wanaonekana wapo kwenye level kubwa mbakia ni hawa wawili Simba, yeye pamoja na Suleiman Mwalimu.
Wawili. Suleiman Mwalimu, yes.
Hasa leo hii tena Jonathan Sowah akafanya tukio labda kwa mfano kama kuelekea kwenye dabi, sababu Sowah mechi ambazo zinakuwa zina pressure kubwa huwa anashindwa kufanya nini, kuzimudu.
Tension.
Kwa mfano ndo kapewa nafasi kwenye dabi ya Kariakoo, umeona, na Yanga wanajua Jonathan Sowah ukimpanikisha kidogo ana paniki, akipaniki mwisho wa siku Allahu Allahu anaweza akapigwa red card na mwisho wa siku anaweza akafungiwa tena.
Kariakoo. Watu wakacheza nusu.
Umeona balaa linapoanzia hapo. Kwa hiyo inawezekana kuelekea dabi akipewa nafasi Young Africans wakatumia loophole hiyo ya kumpanikisha, na mwisho wa siku akipigwa red card Simba ndo wasema wanaingia kwenye gharama nyingine tofauti kabisa. Kwa hiyo ilikuwa lazima viongozi wamwite, wakae naye chini, wampe semina, bwana, hichi ambacho kinachoendelea hivi sasa achana nacho. Kwa hiyo kwa taarifa mimi nilizokuwa nazo ni kwamba viongozi wa Simba ndio walihitaji kukaa naye chini na kuongea naye, kuzungumza naye ili waweze kumweleza kwamba umuhimu wake hivi sasa kwenye klabu ya Simba ni mkubwa kiasi gani.
Ili yamalizike vizuri.
Ikumbukwe Jonathan Sowah ana magoli matatu, mechi nne sijui kacheza, ana magoli matatu. Simuona vizuri. Kwa hiyo kama wewe fikiria sasa kama angecheza kwenye hizi mechi tano mfululizo, sasa hivi tungekuwa tunazungumza yupo kwenye level nyingine. Lakini pili, huwezi kupata hiyo coordination kwa maana ya muunganiko na wachezaji wenzako, mkaelewana kitabia, sijui melewa vizuri mkaelewana kitabia na wachezaji wenzako kwenye mazoezi tu. Kwenye mechi pia kuna wachezaji wengine wapya. Hivi sasa tunazungumza Simba ina kina Chama, Loemba, Hura pamoja na Libasse Gueye. Wale wataanza kumaster kucheza na Suleiman Mwalimu zaidi kuliko kucheza na Jonathan Sowah, kwa sababu ndio mara nyingi wanacheza naye. Lakini kama atakuwa anacheza mara kwa mara Jonathan Sowah kwa uwezo uliokuwa nao, mimi binafsi ukiniuliza, nchi
Nchi hii.
hii mchezaji ama mshambuliaji ambaye amekamilika na ni hatari kwelikweli akiwa kwenye fomu yake ni Jonathan Sowah. Simula vizuri. Ile jamaa linajua mpira. Ni hichi kipindi kigumu anachopitia hapa katikati baada ya kuingia kwenye matatizo na fomu yake kufanya nini? Kutetereka baada ya kutoka Singida Black Stars. Lakini daraja lake linafahamika kwamba Jonathan Sowah ni moja kati ya washambuliaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Cha msingi ni yeye kutuliza akili na kujua ya kwamba Simba Sports Club wanamtegemea, wanamuhitaji yule Jonathan Sowah ambaye alikuwa anauwasha moto akiwa Singida Black Stars.
Singida, yes.
Wanamuhitaji yule Jonathan Sowah alikuwa akiwasha moto kwenye klabu ya Medeama. Wanamuhitaji Jonathan Sowah yule ambaye alikuwa anawasha moto akiwa kwenye klabu ya Al Nassr ya Libya.
Ya Libya.
Sio vizuri. Ilifikia hatua mpaka kocha wa Ghana Black Stars Otto Addo, nakumbuka na kipekee Chris Hughton alikuwa na mawazo ya kumuita Jonathan Sowah kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Ghana. Fikiria timu ya taifa ya Ghana ina wachezaji wangapi ambao wanacheza soka la kulipwa nje. Kocha anafikiria kumuita Jonathan Sowah kwenye kikosi cha timu yake ya taifa. Kwa hiyo ni mchezaji mkubwa, mchezaji mzuri, lakini kinachomwangusha ni hilo eneo la nidhamu. Yaani mashabiki wa Simba wakubali wakatae, Jonathan Sowah anawagharimu. Kukosekana karibia mechi karibia hapa tisa, hizi mechi tisa hizi anawagharimu. Kwa sababu kuna muda mimi nikimwangalia Suleiman Mwalimu, honestly speaking, huwezi kumuona kama mshambuliaji ambaye anaweza akakupa moments bora kwenye big matches. Ni mshambuliaji mzuri, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kukupa vitu vingi bora, lakini when it comes kwenye mechi ambazo zina pressure kubwa sana, kila nikimwangalia mimi Suleiman Mwalimu naona no, bado kuna kitu inabidi aongeze. Lakini ukiwa na Jonathan Sowah kashacheza mechi nyingi kubwa, experience ya kutosha, Anakupa kitu, na ndio maana unaona Simba lazima wakae naye chini wazungumze naye, kwa sababu ndio alimtarget kuwa mshambuliaji kiongozi. So ndio alisajiliwa na Simba Sports Club kuwa mshambuliaji kiongozi. So wakimwona anakengeuka, haendi anandia haendani na kile ambacho wao walikitarajia, lazima obvious wakae naye chini wazungumze naye.
Wanakitaka.
Kwa mimi sioni shida kumuita, kukaa naye chini na kumpa semina. Bwana Jonathan Sowah, tulikusajili wewe bwana mkubwa kwa fedha nyingi, wewe ni mchezaji muhimu, licha ya kwamba watu wanasema alisajiliwa bure, ni uongo. Umeona, kwa taarifa tulizonazo wengine ni kwamba hela ilitoka ndefu tu, karibia dola 400,000. Sio vizuri. Bwana wewe ni mtu ambaye tunakutegemea kwenye hii timu, ni mtu ambaye tunakuhitaji sana bwana mkubwa, hebu acha hizo mambo. Ndio lengo la viongozi wa Simba kumtoa Jonathan Sowah Dodoma na kumwambia aje wapi? Dar es Salaam, kwa ajili ya kukaa naye chini na kuzungumza naye face to face.
Kumrejesha Dar es Salaam na kuzungumza. Okay.
Sio vizuri. So kama watashindwana, kama itaonekana bwana hataki, labda inawezekana labda hataki kucheza au hawezi kubadilika, maisha yake ndani ya Simba Sports Club yanaweza yakawa magumu sana.
Stori ya Jonathan Sowah kutokuwa na nidhamu haijaanza leo akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba, ni kabla hajasajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, lakini waliamua kujitwisha zigo la moto na kuamua kumsajili. Tukianzia hapo, Simba walifanya makosa kumsajili mchezaji ambaye tayari wanafahamu background yake ni mchezaji wa aina gani.
Hapana. Hapana, mimi naomba
Ni kama anajirudia ya Bernard Morrison.
hapana, mimi siamini kama ni walifanya makosa. Mimi siamini kama walifanya makosa. Hata kama ningekuwa mimi kiongozi, ningemsajili Jonathan Sowah kwa uwezo aliokuwa ameuonyesha. Sio vizuri eh? Haya mambo mengine kibinadamu yanaweza yakarekebishika. Na ndio maana mimi naamini kuna eneo ambalo viongozi wa Simba wamefanya sahihi kumuita na kukaa naye chini na kuzungumza naye. Sio vizuri eh? Kwa sababu kinachozungumzwa hivi sasa ni baada ya kukosekana kwenye mechi tano, alichokifanya uwanjani anaweza akakifanya mchezaji yoyote kwenye mechi ya Azam. Kwa sababu unajua Jonathan Sowah kilichosababisha mpaka akosekana kwenye mechi tano alikifanya ndani ya uwanja. Sio vizuri? Ambapo tunavyozungumza mimi na wewe hivi sasa, kuna baadhi ya wachezaji pia walishakutana nacho. Kwa mfano kama wewe Ibrahim Bacca. Ibrahim Bacca ni mchezaji mzuri, sio mchezaji mzuri?
Mchezaji mzuri.
Amefungiwa mechi ngapi?
Amefungiwa mechi kadhaa, alikuwa na matukio hivi karibuni ambayo
Mechi tano. Si ndo nakwambia kuna matukio mangapi ameyafanya Ibrahim Bacca? Kwa Ibrahim Bacca nidhamu yake ni mbovu kiasi hicho? Hapana. Sometimes kwenye mchezo wa mpira wa miguu damu ikichemka, yani kuna baadhi ya matukio unaweza ukayafanya mpaka ukajishangaa, hivi mimi ndo nimefanya ile tukio kweli?
Ilikuwaje?
Alafu ukakaa pembeni unaanza kujilaumu, da! Kwa nini nimefanya hivyo? Ukikaa na wachezaji wanakuelezea hiyo experience. Lakini shabiki akikaa huku nje, sometimes wewe kama shabiki, sometimes wewe kama mchambuzi, kama mwandishi, jaribu kujivika lile koti la wale wachezaji. Kama ungekuwa wewe usingepaniki au usingefanya yale matukio, kwa sababu kumhukumu binadamu mwenzako it's easy sana.
Ni rahisi
Yaani ni rahisi mno kumhukumu binadamu mwenzako. Bah, yule alikuwa na nidhamu mbovu, hakufanya hivyo na kadhalika. Of course tunawasema ili waache hizo tabia. Lazima tuwaseme ili waache hizo tabia.
hizo tabia.
Sio tabia nzuri, lakini kuna eneo ukivaa viatu vyao kibinadamu hata wewe unaweza ukafanya yale matukio. Kwa kuna matukio ambayo angeyafanya Jonathan Sowah nje ya uwanja, sijui labda kwa kocha na nini, ningesema yes. Ningesema yes, huyu jamaa ameshindikana, ana matukio mabaya ya kinidhamu na anaikosea Simba. Kwa mfano tukio alilofanya Bernard Morrison lile la kutoka uwanjani kipindi kile mechi ya Yanga na Simba, anatoka uwanjani huyo akapanda bodaboda huyo akaondoka. It's serious kweli? Tuongee ukweli. Ile tukio baya zaidi la kinidhamu. Lakini unaona kabisa Bernard Morrison alikuwa mawenge, kitu ambacho kwa Jonathan Sowah kama umfuatilia, wewe Jonathan Sowah unamuona wapi anafanya mawenge mawenge gani? Ah, tuongee ukweli, wewe umemuona Jonathan Sowah anafanya mawenge mawenge?
Kwa inavyozungumzwa tuje ndio tunavyozungumza, tuje kwenye namna ambavyo taarifa imetoka.
Sisi tunavyozungumza sasa, tunazungumza mimi na wewe hapa. Tunazungumza mimi na wewe hapa. Wewe.
Kuna watu wanasema imefikia hatua kocha Steve Barker amewapa option Viongozi kwamba wachague abaki yeye ama aondoke Jonathan Sowah.
Sio kocha na watu. Hapana bwana, hiyo.
Hujakutana na hiyo taarifa?
Hiyo ya uongo hiyo. Hiyo kama mtu alitoa hiyo taarifa ni ya uongo.
Imeandikwa sana mtandaoni.
Ni ya uongo.
Steve Barker ameweka msimamo wake ni aidha Jonathan Sowah ama yeye.
Hamna bwana. Hamna bwana, hamna. Walomuita ni viongozi. Walomuita ni viongozi wa Simba. Sio vizuri. Na hiyo yote ni kwa sababu ya kukosekana kwenye hizi mechi kadhaa hapa. Tunafahamu. Kocha inawezekana akawa na mapendekezo yake yeye binafsi. Sio vizuri kama kocha kutaka baadhi ya wachezaji waondoke, baadhi ya wachezaji wawepo. Kwa mfano ameondoka Joshua Mutale. Kwani Joshua Mutale kaondoka kwa sababu ya nidhamu?
Hapana.
Kiwango. Na wanaweza kaondoka wachezaji wengi zaidi, lakini issue kubwa ambayo mimi nakuhakikishia ameitwa Jonathan Sowah kwa sababu hapa katikati amekosekana kwenye mechi nyingi ambazo kiuhalisia Simba walimuhitaji.
Watu wameenda mbali zaidi, wanasema Jonathan Sowah imeonekana kama yeye ndo yule jasusi anatoa siri.
Hamna kiona kitu cha namna hiyo. Simba wanajua mbaya wao ni yupi. Na ni kiongozi mkubwa tu, lakini sio Jonathan Sowah. Simba wanajua, wanamfahamu. Umeona? Na hata Haji Manara jana kuzungumza kwamba kuna kiongozi anapigisha shoto na wanamfahamu.
Shoti, yes.
Anafahamika.
Tajiri akaposti hiyo.
Wanamfahamu, wanafikiri wanamfahamu.
Wanamfahamu.
Ila kumtoa sasa pale ndio kimbembe.
Ndio mziki.
Unamtoaje? Na yeye kwamba anapigisha shoti eti kwa sababu labda ni upande wa pili, hapana.
Imekuwa ngumu.
Sio vizuri. Anapigisha shoti kwa sababu ya maslahi yake yeye binafsi.
Binafsi.
Anahitaji fedha zaidi. Anahitaji fedha kutokea wapi?
Okay.
Kutokea pale unyamani.
Anahitaji kunyonya zaidi.
Anahitaji kunyonya. Kwa hiyo mwisho wa siku huyo kiongozi ndio maana anaonekana kwamba anaipigisha shoti Simba Sports Club, lakini nje ya hapo, tukiwa wa kweli kabisa, nje ya hapo hakuna mtu mwingine anaipigisha shoti wala Jonathan Sowah anasingiziwa, hakuna. Mimi nakataa miaka 200.
Inanirudisha kumkumbuka Bernard Morrison, mtukutu huyu ambaye kipindi alikuwa Young Africans akatoka akaenda Simba, wakasema nidhamu atatumia hata ya Kapombe akiwa Simba, lakini mambo yakabadilika tena, ikashindikana akiwa Simba, akarejea Young Africans, bado Yanga tena mambo yakashindikana.
Yeah.
Huoni kama tabia ya Jonathan Sowah inaweza kuwa kama ngozi, ataendelea kuwagharimu Simba kila siku?
Of course nakubaliana na wewe kwenye eneo la nidhamu. Kama mtu una tabia fulani, kubadilika ni kazi sana, tena katika hali ya utu uzima, kwa sababu tabia ni kama ngozi, hata kufanya hivi haiwezi kubadilika. Sio vizuri, hiyo nakubaliana na wewe. Na Jonathan Sowah alishakuwa na hizo sifa, sio vizuri. Lakini mimi Salome nimefuatilia, nimeangalia, yani nahitaji kujiridhisha zaidi hizo tabia za nje ya uwanja alizokuwa anazifanya labda Bernard Morrison na Jonathan Sowah ni vitu viwili tofauti. Hafanyi Jonathan Sowah. Kilichomhukumu Jonathan Sowah ni ile ishu yake na Azam FC, lakini kinachomhukumu zaidi sasa hivi Jonathan Sowah ni fomu yake kushuka.
Fomu yake.
Yani hayupo kwenye kile kiwango ambacho alichokuwa anakionyesha akiwa Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Ndio hicho, lakini sio nidhamu nje. Mimi ndio maana kwamba hivi wote tuzungumze hapa mashahidi tu, wote mashahidi waje, mashahidi watu watoke na vithibitisho ya kwamba Jonathan Sowah nje amekuwa na vitu vya hovyo ambavyo vinaweza vikawa vinawakasirisha viongozi wake nje ya kile ambacho alichokifanya ndani ya uwanja.
Viongozi
Nidhamu ya Jonathan Sowah ni mbaya ndani ya nini?
ya uwanja,
Ya uwanja, on the pitch,
sio nje ya pitch.
sio nje ya pitch. Na kwa sababu ni short temper, ana hilo tatizo la kupanic. Sasa hilo ni tatizo la kisaikolojia ambalo kiuhalisia mpaka kuja kulibadilisha kwa binadamu kazi. Na ndio maana viongozi wa Simba kwa kuliona hilo wamemuita kuzungumza naye abadilike. Sasa ni yeye kukubali kubadilika ama kutokubali kufanya nini? Kubadilika.
Badilika.
Kwa hiyo kama hatokubali kubadilika, viongozi wa Simba wana option ya kuachana naye, waweze kutafuta mshambuliaji mwingine. Lakini ungeniuliza mimi, kama ningekuwa kiongozi, hata mimi kwa kiwango alichokionyesha Jonathan Sowah ningemsajili
Dirisha hilo ambalo aliingia, dirisha kubwa.
kabisa. Kama Mario Balotelli aliwahi kuzungumziwa na Jose Mourinho na tabia mbaya, akiwa na tabia mbaya akiwa tangia Inter Milan, akiwa bado kinda. Sio vizuri. Mourinho ilikuwa ni mechi, kulikuwa kuna ilikuwa ni mechi ya UEFA Champions League cha namna hiyo. Mourinho nakumbuka alikuwa anataka kumfanyia sabu Mario Balotelli. Akamwambia Mario, tafadhali bwana, tunakuomba ukiingia usifanye chochote kibaya kitakachotugharimu. Sio vizuri, mfano unatumika sana na watu wengi.
Sijui mna vizuri. Mourinho akaweka risala zake pale, Jamali kamsikiliza, sawa. Sawa sawa. Akaingia, hazikupita dakika 3 Mario Balotelli akapigwa kadi nyekundu.
Yaliongelewa huku yakapitia huku.
Kadi nyekundu nje. Kuna mtukutu mmoja alikuwa anaitwa Paul Ince. Manchester United na Liverpool wana utamaduni wa kutokusajiliana wachezaji. Yaani ukicheza Manchester United huwezi kusajiliwa wapi? Liverpool.
Liverpool.
Wala ukicheza Liverpool huwezi kusajiliwa wapi? Manchester United. Huo mwiko ulivunjwa na Paul Ince. Mtukutu kweli kweli yeye. Yeye kutemea mate hivi uwanjani ni kitu cha kawaida. Si vizuri? Lakini alicheza Manchester United na baadaye akavunja mwiko akaenda kusajiliwa Liverpool. Na akikutana na Manchester United anashangilia, anawafunga na anashangilia. Si vizuri? Sometimes watu hawaangalii tabia yako kwa sababu wanajua tabia ni kama ngozi, haiwezi kubadilika na kuna muda wanaweza wakakurekebisha.
Wanaangalia
Mario Balotelli alitoka Inter Milan akasajiliwa na Manchester City. Si mnaona vizuri? Manchester City matukio yake yalikuwa hayo hayo, kila siku anagombana na Roberto Mancini. Akatoka kusajiliwa Manchester City akaenda kusajiliwa na Liverpool. Hebu fikiria. Mtukutu huyo. Mtukutu huyo. Sio masiara. Asajiliwa. So kwenye career yake inawezekana asifike katika level kubwa zaidi kutokana na tabia zake. Lakini when it comes kwenye issue ya talent, kipaji, ukiwa kama kiongozi ukiona kipaji kama kile huwezi kuacha kukidandika kusajili.
Lakini tuzungumze hila hapa, haya yanakuja kutokea na story kuwa kubwa. Simba ikiwa inaelekea kwenye mchezo muhimu.
Ndio.
Kesho wana mechi dhidi ya Dodoma, lakini wa mchezo muhimu zaidi Kariakoo Derby. Utulivu unaonekana kama unaanza kukosekana mapema kabisa na ni siku chache tu kuelekea Kariakoo Derby.
Sasa nikiongea hivi inaonekana labda sijui naitetea Simba jamani. Salome unanitafutia matatizo.
Tunazungumza.
Mashabiki hawachelewi kwa sababu end of the day watu hawafuatilii, sisi ndio tunafuatilia hizi story. Ukisema unaonekana unaitetea, unataka useme hakuna utulivu, hakuna, hapana. Kwa jinsi ambavyo nilivyofuatilia mimi Simba hivi sasa kuna utulivu tofauti na ilivyokuwa mwanzo. Sio vizuri. Mtu pekee ambaye ameondoshwa kwenye kambi ya Nandi ya Simba Sports Club ni Jonathan Sowah. Ila wachezaji wote, benchi la ufundi wote waliobaki wote wapo wanaendelea kama kawaida. Huo utulivu unakosekanaje?
Okay.
Sio vizuri. Kwa utulivu upo pale pale kuelekea kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo. Ndio maana unaona wakina Magori, wakina Zubeda, kuanzia CEO nani wote, kama umefuatilia viongozi wa Simba wapo Dodoma. Ilikuwa ni nadra ujue viongozi wa Simba kusafiri safiri kama hivi.
Kabisa.
Sasa hivi unaona viongozi wote wanasafiri na timu. Wako wapi? Dodoma. Lengo na madhumuni ni kuleta huo utulivu. Mechi ya Dodoma Jiji sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, moja kati ya mechi ngumu ambazo Simba anaenda kukutana nazo ni mechi ya Dodoma Jiji. Wakina Edgar William wapo katika kiwango bora sana. Wakina Idi Kipagwile. Sijui unanielewa vizuri?
Nakuelewa.
Pale katikati kuna bwana mdogo mmoja anaitwa Helfin Amduni. Fundi mmoja hivi. Salmini Idi Hoza. Gadiel Michael, akina Muhilu, Dickson Muhilu yule golikipa Ali Salim. Umeona? Andy Bikoko. So ukiangalia Dodoma Jiji ni timu nzuri. Simba wakifanya makosa wanaweza kudondosha alama pale. Inawezekana isiyo alama tatu, wakadondosha alama mbili.
Alama mbili.
Kwa viongozi wote wamehamishia nguvu kule. Wakitoka hapo sasa wanahamishia nguvu wapi?
Kwenye dabi.
Kwenye dabi. Huo ndio uhalisia Salome. Kwa hiyo wala hakuna hizo story sijui nani, hapana. Issue kubwa iliyopo hapa ni kwamba lazima wazungumze na Jonathan Sowah
ili kuongeza
utulivu, kwa sababu Jonathan Sowah mechi ya dabi anaweza akapangwa akaligalambua. Purukuti purukute purukuta ndani kamtia mtu ngumi. Mechi zingine tano watu wanakulipa karibia milioni 40, milioni 30. Huo ni hasara hiyo.
Hasara.
Kwa lazima kae chini wazungumze naye.
Tumegusia Kariakoo Derby. Hivi karibuni kumekuwa kuna mjadala mzito umeibuka baada ya kuonekana kwa mapungufu ya waamuzi wetu kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Mjadala umekuja ni watumike wa waamuzi wa humu humu ndani ambao tunaona makosa yao yakijirudia mara kwa mara, ama ifanyike maamuzi kama ilivyokuwa dabi nyingine ambayo ilipita kuleta waamuzi kutoka nje ya Tanzania.
Mimi nafikiri kwanza Kwanza ni declare interest. Moja kati ya watu ambao wanaumia sana mchezo wetu mkubwa wa nchi ambao unaweza ukawatangaza waamuzi wetu. Hivi unajua ni thamani ya kipekee kiasi gani ukipewa kuichezesha dabi ya Kariakoo? Hichi kitu waamuzi wetu huwa wafikirii. Ile ni platform ambayo unapewa wewe kujiuza barani Afrika na duniani.
Dabi inatazamwa sana.
Dabi inatazamwa, yani mpaka baadhi ya maafisa wa CAF, ikiwezekana mpaka Patrice Motsepe mwenyewe president anaiangalia dabi. We muamuzi unapewa nafasi ya kuchezesha hiyo dabi, unaenda unaharibu na vurunda. Wewe una matatizo. Sio vizuri. Sijui huwa ni akili ya namna gani waamuzi wetu wanayo. Mimi kama ningekuwa muamuzi kwenye dabi ya Kariakoo ndo ningetaka sifa. Sio vizuri.
Kujichukulia maujiko.
Vibaya mno. Yaani ningetaka sifa kweli kweli. Kuna mwamuzi mmoja namkubali anaitwa Clement Turpin kutoka Ufaransa. Huyo ukimpa mechi kubwa huwa anachezaga mechi nyingi za UEFA Champions League. Huyo ukimpa mechi kubwa huwa anataka sifa. Ndo ningekuwa mimi. Ramadhani Kayoko, Elisasi, Mrope, Arajiga.
Arajiga.
Ndio mechi za kujiuza. Yaani ndio mechi ambazo mnapaswa kujiuza. Yaani inakuweje? Yaani mimi kuna kwa sababu ukweli ni kwamba hawaonewi. Mimi roho inaniumaga sana, yani waamuzi wetu kutokupewa hizi mechi, watu kuanza kutengeneza mijadala kwamba wasipewe na nini. Nikisikia tu hiyo mijadala roho inaniuma. Lakini kuna ukweli 100% ya kwamba waamuzi wetu hizi mechi wanaboronga. Mimi nimeweka video Instagram yangu. Nimeweka pale video. Unakuta sometimes maamuzi ambayo hahitaji hata VAR. Unajua kwa sababu watu wanakuwa wanatetea hapa, oh, waamuzi wa Ulaya wana VAR.
Hakuna VAR.
Lakini kuna maamuzi mengine Salome yako obvious, unaona kabisa hili ni tukio ambalo muamuzi alipaswa kuliamua na alikuwa karibu kabisa ya tukio ila aamui.
Na alikuwepo karibu ya tukio.
Sasa hiyo si makusudi, huo si upuuzi. Watu wakitaka waamuzi kutoka nje mtawakatalia. Sasa ili kuinogesha dabi na kutokuleta hizo lawama na malalamiko, ukweli ni kwamba waamuzi kutoka nje inawezekana wakaifanya dabi kuwa salama zaidi kuliko waamuzi kutoka wapi?
Kutoka ndani.
Kutoka ndani.
Kwa maana hiyo
Yaani waamuzi dabi hii, waamuzi kutoka nje wanaweza wakaifanya hii dabi ikawa salama zaidi kuliko waamuzi kutoka ndani.
dabi hii Kutoka ndani.
Kutoka ndani. Kwa nini? Kwa sababu waamuzi wetu wameshindwa kujiheshimu. Juzi tukio la Abdallah Mwenye Mkuu na Mungo na Yanga.
Dhidi ya Namungo.
Hata uwe Salome, hata uwe muamuzi wa namna gani hivi, yule muamuzi wa pembeni alikuwa anafanya shughuli gani? Aya basi mwache Abdallah Mwenye Mkuu, yule line 2,
Wa pembeni.
hata uwe muamuzi wa namna gani, tukio liko obvious kabisa, unaogopa? Yaani unaogopa Yanga kwamba nikiweka hii penalty atanilaumu au vipi? Hadi kuna muda unajiuliza hao wanapewa hela?
Maswali yanaibuka.
Yaani maswali yanakuwa ni mengi kiasi ambacho hawajiheshimu hata kidogo. Yaani thamani yao wanaitweza kwa vitu vidogo. Si mna vizuri? Ni tabia mbaya sana ambayo kiuhalisia imeanza hata mimi kunifikirisha licha ya uzalendo wangu na kutamani ya kwamba dabi ichezeshwe na waamuzi kutoka ndani. Lakini nakuhakikishia hiyo dabi italeta maswali mengi sana, kwa sababu fikiria kama waamuzi wanashindwa kuzihandle hizi mechi zenye pressure ya kawaida, vipi kuhusiana na mechi hiyo kubwa?
Mengi ya dabi.
Shida ni hii
Moja.
kwenye maamuzi ya kuweka pale, mwamuzi anaogopa. Yaani kama ningekuwa ni mimi, tukio linatokea bwana, weka pale na weka pale, hakuna kucheka na huo wote.
Kama ni penati iwekwe penati.
Kama ni penati weka pale. Yanga wamepata penati weka pale.
Kama ni nyekundu iwekwe nyekundu.
Kama ni nyekundu hata mbili toa. Sio vizuri. Kama ni nyekundu Yanga wanapata penati huku, weka pale penati. Simba wanapata penati weka huku. Kama ni nyekundu piga red card. Si halali? Alafu waache watoe milio huko, mashabiki sijui wachambuzi sijui, waache watoe milio, lakini kama uko sahihi dili na kazi yako.
Sometimes legacy inatengeneza heshima kuliko fedha. Yaani hata siku utakapokufa watu Salome. Salome na Mtanange au Matole. Ile media ilikuwa noma sana. Lakini ukiwa mtu kitu, watu hawatakukumbuka kabisa na thamani yako itaondoka. Ndicho ambacho wanachojitengenezea waamuzi wetu. Kwa hiyo ukiniuliza mimi, kwa namna ambavyo mpaka hivi sasa tunaona trending ya baadhi ya waamuzi, tena wale ambao unakuta ni senior kabisa, kufanya vibaya kwenye baadhi ya michezo, binafsi nafikiri dabi inaweza ikawa sehemu salama zaidi kwa waamuzi kutoka nje kuliko waamuzi wa ndani, na ikapunguza hata kelele na malalamiko mengi zaidi kutoka kwa wadau, mashabiki, ikichezeshwa na waamuzi kutoka nje kuliko waamuzi kutoka ndani. Ikiwa ligi ya Misri tu, jana mimi niona taarifa Al Ahly wamepeleka proposal kwa chama cha mpira wa miguu nchini Misri, wanaomba mechi zao mbili kati ya Zamalek na Pyramids zichezeshwe na waamuzi kutoka nje. Yaani ikiwa tu Misri wao hawaaminiani, vipi kuhusiana kwetu hapa?
Kuhusu sisi.
Ikiwa mwamuzi anaona kabisa tukio hili ni la faul, hataki kutoa, vipi kuhusiana na hiyo mechi? Sasa ili kuepusha haya masuala sijui ya lawama, itafika hatua watu mpaka watakuja kupigana.